Taarifa za chini kabisa, taarifa za chini ya kapeti ya kwamba Khalid Aucho ameongeza mkataba wa kuitumikia Young Africans Sports Club kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na michuano mingine ya Afrika. Khalid Aucho amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya klabu ya Yanga na ameamua ku extend, ameamua kufanya contract extension. Of course ataitumikia Young Africans kwa msimu ujao. Kuna mambo mengi sana ya kujivunia kwa mashabiki wa Yanga juu ya mkataba huu ambao Khalid Aucho ameongeza kuelekea msimu ujao, na ikumbuke kwamba Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji mahiri, ni miongoni mwa wachezaji mkubwa na wenye uwezo mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Wengine wanasema kwamba hii ndio injini ya Yanga. Wengine wanadiriki kuzungumza kwamba Khalid Aucho ndio injini ya Yanga, ndio mchezaji pekee ambaye anatengeneza stability ya Yanga na anatengeneza balance ya Yanga, pengine wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira. Wachambuzi wengi wa kimichezo nchini walisikika wakimsifia kwa maneno mazuri sana Khalid Aucho kwa uwezo wake mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya ndani ya uwanja katika of course katika mechi za Yanga. Na ikumbukwe George Ambangile juzi akiwa katika kituo cha redio cha ya Wasafi FM alizungumza mambo matano ambayo pengine watu hawayafahamu kuhusu Khalid Aucho. Moja, Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi elekezi kwa pasi za hatari kuelekea katika lango la timu pinzani. La pili, Khalid Aucho amekuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol mpira, kwa maana ana uwezo mkubwa wa ku control, kumiliki mpira, na ni ngumu sana Khalid Aucho kumnyang'anya mpira pindi ambapo mpira upo katika maungo yake. Namba tatu, Khalid Aucho amekuwa ni miongoni mwa wachezaji viongozi ndani ya uwanja. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo George Ambangile amekuwa akiyazungumza pale katika kituo cha Wasafi FM akimsifia na akitoa zile sifa za Khalid Aucho, namna ambavyo mchezaji huyo alivyo. Khalid Aucho amekuwa na kiwango bora sana katika misimu ambayo ameichezea Young Africans, lakini pia George Ambangile akadiriki kusema ya kwamba Khalid Aucho ndio mchezaji ambaye hajashuka kiwango tangia amesajiliwa na Young Africans. Akaeleza kwamba kama kuna mtu yoyote mwenye hoja ya kubisha basi haje na hoja mezani. Khalid Aucho ana uwezo mkubwa na ana uwezo mkubwa tangia amejiunga na Young Africans Sports Club kutokea kule timu zile za Walabun. Amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa akifanya vizuri karibia kwenye kila mchezo, na unaona kabisa pindi ambapo Khalid Aucho hayupo kwenye kikosi cha Yanga, basi mashabiki wa Yanga wenyewe pia binafsi ni kama wanaona timu yao inakwenda kufanya vibaya. Na ikumbuke ya kwamba mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Khalid Aucho hakuweza kucheza mchezo huo kutokana na kupewa kadi mbili mfululizo, kadi mbili za mfululizo wa michuano ya of course ya Afrika. Na matokeo yake ni nini hasa? USM Alger ilitandika Young Africans mabao 2-0, mabao 2-1, kitu ambacho kilipelekea Young Africans kupata matokeo mabovu, matokeo ambayo si ya kuridhishwa kule nchini Algeria pale ambapo walifanikiwa.